Marekani inatayarisha msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 2 kwa Ukraine, ambao unatarajiwa kujumuisha makombora ya masafa marefu kwa mara ya kwanza pamoja na zana nyingine za kivita na silaha. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, liliwanukuu maafisa wawili wa Marekani waliofahamishwa kuhusu mpango huo wa msaada unaotarajiwa kutangazwa mapema wiki hii. Pia inatarajiwa kujumuisha vifaa vya usaidizi kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot, bunduki za kulenga shabaha kwa usahihi na silaha za kukinga mizinga yenye umbo la mkuki. Mmoja wa maafisa hao alisema sehemu ya kifurushi hicho kinachotarajiwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 1.725 kitatoka kwenye mfuko unaojulikana kama mpango wa usaidizi wa usalama kwa Ukraine USAI, ambao unaruhusu utawala wa Rais Joe Biden kupata silaha kutoka kwenye viwanda badala ya hisa za silaha za Marekani. Fedha hizo za USAI zinatarajiwa kununua silaha mpya, bomu la kipenyo kidogo la masafa marefu GLSDB ambalo na safu ya kilomita 150. Ijapokuwa Marekani imekataa ombi la Ukraine la kutaka kombora la ATACMS la umbali wa kilomita 300 au maili 185, lakini masafa marefu ya bomu la kurushwa la GLSDB yanaweza kuruhusu Ukraine kufikia shabaha ambazo hazijafikiwa na kuisaidia kuendeleza kushinikiza mashambulizi yake kwa kufikia nyuma ya mstari wa Urusi.